Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ambapo tunafanya sherehe ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, tarehe ya 25 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya 7 hadi aya ya 10. Na somo la pili natoka waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 6. Na somo la Injili litatoka katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi aya ya 18. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru kwa watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea kwa neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wao wote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Ndugu zangu, tusikilize sasa tafakari. Ndugu zangu, leo ni siku nzuri sana kwa kuwa tunafikiria kuhusu upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Nani ambaye hata angeweza kuliota jambo hili kwamba Mungu aliyeumba ulimwengu huu na kuutegemeza kwa kila kitu, kwamba angetupenda namna hii mpaka kuamua kufanana na sisi kupitia nafsi ya mwanaye Yesu Kristo? Upendo huu wa Mungu kwetu sisi tunaweza hata kudiriki kusema ni wa kijinga au unapitiliza hisia za kawaida. Hatuwezi kuelewa vizuri upendo huu wa Mungu kwa sababu haupatikani katika ulimwengu huu. Leo tuna furaha kusherehekea jambo ambalo halipatikani katika ulimwengu huu. Upendo wa Mungu kwetu kukubali kukaa kati yetu katika ulimwengu huu kwa njia ya Yesu kuzaliwa huko Bethlehem. Hii ni zawadi ya Krismasi, na kiukweli kuna zawadi moja tu ambayo ina thamani kubwa sana tunapozungumzia zawadi ya Mungu kutuletea sisi Yesu Kristo. Zawadi ya Krismasi kwetu sote ni zawadi ya mtoto Yesu. Hivyo tumpokee katika maisha ili awe kwetu na kuyaongoza maisha yetu. Yesu hawezi kulazimisha kuingia katika maisha yako. Ni kazi yetu mimi na wewe kufungua milango ya mioyo yetu na kumpokea ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Katika nyumba ya wageni hakukuwa na nafasi kwa ajili ya Yesu, Maria na Yosefu. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 6. Je, umeshatengeneza chumba kwa ajili ya Yesu, Maria na Yosefu katika Krismasi ya mwaka huu na kila siku? Mungu ametupatia zawadi kubwa zaidi ya zawadi zote za Krismasi, mwanaye Yesu Kristo. Yesu anatualika tumpe zawadi ya mioyo yetu, chumba maalum ndani ya mioyo yetu kwa ajili yake, na sio tu kwa siku ya Krismasi, bali kila siku katika maisha yetu, na hasa kumwabudu Mungu yeye aliye katika misa takatifu za Dominika, na kwa wenye nafasi wamwabudu kila siku. Ng'ombe daima humjua mchungaji wake, na punda hujua wapi kwa kujipatia chakula. Lakini watu wa kipindi cha Nabii Isaya hawakumjua Mungu wao. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 1 aya ya 3. Katika ulimwengu wa leo tunayo matatizo mengi sana katika imani yetu, hasa katika kumfahamu mchungaji wetu Yesu Kristo katika maana yake halisia, na hii inapelekea kuwa na matatizo haya mawili. Tatizo la kwanza ni uwepo wa waamini wa siku za Krismasi na sherehe kubwa kubwa tu. Waamini wa aina hii huonekana kanisani siku za sherehe kubwa tu kama Krismasi, Pasaka na Pentekoste. Lakini pili, uwepo wa waamini ambao mahangaiko yao makubwa ni juu ya mavazi mazuri na chakula kizuri siku ya Krismasi bila kujali roho zao. Ndugu yangu, pengine mimi na wewe siku hii ya leo tumejifikiria sana na tukajikuta tunahangaika sana na mambo ya kimwili kuliko mambo ya kiroho. Hii siyo maana halisi ya Krismasi, kwani Yesu haingii kwa mtu aliyevaa vizuri tu au kula vizuri siku ya kuzaliwa kwake, bali anachohitaji zaidi ni nafsi, ni nafasi katika moyo wako. Ndugu yangu, kuna jambo la zaidi. Ubinadamu wetu na Ukristo wetu unakamilika tunapokuwa tumeamua kwa dhati kumfuata Yesu Kristo ili atuinue tuwe vile tunavyotakiwa kuwa. Kama hatujifahamu au kujiona wenyewe kama vile Mungu afanyavyo, kama tunajiona kama vile ulimwengu tuonavyo tofauti na Mungu, basi sisi ni watu wa kusikitikiwa kabisa. Kuna njia moja tu ya kuishi, kuishi kwa kumfuata Yesu Kristo kila siku, kila wiki, kila Dominika, kwa sababu tunapaswa kuidumisha ile tamaa ya kuwa na Mungu nyakati zote, na hii ndiyo asili yetu. Njia pekee ya kuwa na furaha na mafanikio kamilifu katika maisha yetu ni kuufanya moyo wako wote kuwa chumba maalum kwa ajili ya Yesu daima. Malaika aliwaambia wachungaji ya kuwa leo amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Rejea Injili ya Luka sura ya 2 aya 11. Yesu ndiye pekee Mwokozi wetu. Kama hatumfuati tumepotea, kwa sababu yeye ni njia yetu ya kumfikia Mungu Baba, njia ya kwenda mbinguni. Ni Yesu pekee anayeweza kutufikisha. Swali: je, umeshaandaa moyo wako kuwa chumba maalum kwa ajili ya Yesu, Maria na Yosefu katika Krismasi ya leo na kwa maisha yako yote? Mungu anajua kwamba wewe si wa ulimwengu huu, na anatamani wewe umruhusu mwanaye Yesu Kristo akushike mkono na kukuinua utoke kwenye ulimwengu huu na kukufikisha kwa Baba yake mbinguni. Mungu ametupatia zawadi kubwa kuliko zawadi zote za Krismasi, mwanaye Yesu Kristo. Yesu naye anatusubiri tumpe zawadi, zawadi ya mioyo yetu, zawadi ya kufanya moyo wako uwe chumba maalum kwa ajili yake, sio tu kwa leo au kwa siku ya Pasaka, bali kila siku kwa kumwabudu, kupokea masakramenti, kuiga mfano wa maisha yake katika maisha yako ya kila siku, Yaani maisha ya fadhila. Hiyo ndiyo zawadi kubwa kabisa ambayo tunaweza kumpa Yesu kama shukrani kwa kukubali kuja duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi tulio wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami FRT Mathew Athanas Nyigo kutoka Jimbo Katoliki la Mafinga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.